Beto Simba, ndugu yangu, inakuwaje?
Salama kabisa.
Hongereni sana matokeo ambayo mmeyapata leo.
Tunashukuru Mungu. Mchezo uko mgumu, lakini tunashukuru tumepata matokeo.
Ushindi wa mabao mawili. Mechi ya kwanza mliibuka ugenini mabao mawili, leo mnapata magoli mawili hapa, mnauzungumzia?
Mchezo uko mzuri na Simba unajua kama nilivyokuambia toka kipindi kile, tulikuwa tuna mechi ngumu sana ambazo zinafuatana. Umeona sasa ukiangalia hata mchezo wa leo Simba wanacheza kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu tuna mechi nyingine ngumu sana zile ya Mbeya City. Kwa hiyo na hawa timu hii tunacheza nayo tunajua kwamba matokeo lazima tuwafunge. Yaani kwa ushindi kwa lazima. Hata kama ni kwamba goli moja, goli mbili, tatu, ushindi kwa lazima. Kwa hata tulikuwa tunapishana nao kuhusu mechi ya leo.
Moses Phiri amekuwa ni mchezaji ambaye sasa hivi anakuwa anaweka kila mechi ambayo anapata nafasi anaweka. Leo mabao mawili. Moses Phiri, wana Simba mnamzungumziaje huyu mchezaji ambaye kocha aliyepita alikuwa hampi nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Unajua mwalimu, kila mwalimu anaingia anakuwa anaangalia, lakini Moses Phiri hata ukiangalia historia yake ni kwamba Zambia ndio top score wa Zambia. Yaani kila msimu alikuwa ni top score. Na mpaka anaondoka kule Zambia ni kwamba mchezaji ndio mfungaji bora wa ile timu. Umeona? Kwa hiyo sasa ukimwangalia kocha aliyopita labda kwa mtazamo wake alikuwa muamini Phiri, lakini kwa Phiri kama Phiri kama Phiri. Hakuna striker Tanzania kama Phiri.
Kwa mnavyoangalia Simba hii, unahisi mwaka huu itafika wapi? Mwaka jana kwenye kombe la shirikisho ilifika mpaka robo finali. Lakini imekuwa na historia nzuri ya kufika robo finali hata kwenye michuano ya klabu bingwa. Mwaka huu unaiona kikosi hiki kitafikia wapi?
Sasa safari kama sio nusu finali basi tunachukua bingwa. Chupu chupu nusu finali. Yaani yote chupu chupu, lakini lazima tuingie finali. Na kombe lazima ingie Tanzania.
Wananchi wanakuambia hii ni baskeli ya miti. Leo umekutana na gari na mgonjwa hapa ndani. Kwa timu ilikuwa haina, wanakuambia timu dhaifu mmecheza nayo hapa.
Sasa sisi na wananchi nao wamecheza timu dhaifu. Wao wamecheza na wakimbizi. Hivi leo unaambia wachezaji wao wamepotea katika timu yao, katika timu iliyokuja. Wachezaji wamepotea, wale ni wakimbizi, sio wachezaji. Wametokuja na boti kule kwa wanatumia pick up. Sasa utasema wachezaji, timu inafunga goli 5, goli 9. Kwani si Yanga tunafunga goli 5 taifa hapa? Wale wamecheza na wakimbizi, sio wasema wanacheza na timu kama timu hamna.
DJ ni mzungu anaingia.
Umemwona mambo yake pale. Kapata kaingia dakika kama dakika 10 bila kuisha, lakini kapiga shot on target. Na angepoa dakika 20 kabla angepoa dakika 20 alikuwa anatupia.
Lakini kuna muda kama mnamkataa hivi.
Hapana, mimi bado na imani sana na mzungu. Kama kawaida mzungu mimi na imani naye sana mzungu.
Unahisi kwa mfano mechi ya leo angepata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kidogo, labda angepewa hata dakika 20 hivi, unahisi kuna balaa angelifanya hapo ndani?
Mzungu. Mzee, sio dakika 20, hata ilikuwa dakika 15. Ilikuwa lazima atupie. Yaani Phiri kwa nani mzungu lazima alikuwa atupie.
Kwa hiyo mzungu akae.
Mzungu akae, mzungu yupo na bado ataondoka kuwepo. Mzungu striker. Achana na watu pia kelele kama kipindi juu pia juzi watu wasema si Mano manani si Matola si nani aondoke si nani. Hapana. Wale si washabiki, sio washabiki wa wavumilivu. Mpira unataka uvumilivu. Na mpira una mambo mengi sana. Washabiki wengi wa Simba wengi ambao wanakosea kwamba kwanza Simba ikipata matokeo wanalaumu. Lakini Simba kipindi kile kwa tension kubwa sana. Kwa sababu kulikuwa na mechi ya kwenda kucheza ugenini na hii timu hatujawahi kucheza hata mechi moja. Kwa Simba kutoka hapa lazima wachezaji wacheze taratibu ili wakaenda kule wapate matokeo. Na tumepata matokeo Malawi, tumepata matokeo Mbeya, tumepata matokeo taifa, tumemaliza, tunasubiri hapo tunapanga nao.
Toka kocha Juma Mgunda aichukue Simba, apewe kibarua hapo Simba Msimbazi, mechi tatu zote anapata matokeo, moja ugenini, mechi mbili za ugenini, moja klabu bingwa, moja ya ligi, na leo ya anacheza nyumbani anapata matokeo pia. Tuendelee kuwa naye au mnasemaje wana?
Hiyo ni Guardiola mnene. Anajua mbinu. Mgunda ni kocha mzuri. Ni kocha ambaye anajua anafanya nini, anajua kuwapa morali wa wachezaji. Muona hata ile kocha aliyopita alisema kwamba baadhi ya wachezaji hawataki, lakini Mgunda anajua jinsi gani ya kuwaenda wachezaji, akae nao wachezaji, awaelekeze nini, kwa sababu yeye mwenyewe anajua mpira, anajua mpira, akacheza mpira. Na soka la Tanzania la Afrika sema anajua fitina zake. Kwa hiyo mzungu Mgunda aendelee. Mgunda aendelee, yuko vizuri.
Bwana, shukrani brother Albert Simba.
Haina shida, pamoja sana.
Endelea tukipata nani, zamani tulikuwa tunaharibu ugenini, lakini sasa hivi ugenini tunafanya vizuri na nyumbani tunafanya vizuri.
Ushindi.
Msalamo au wenzenu unaowabeza, lakini mwendo wao si unauona, goli 5, goli 4 hivyo goli 9 aggregate. Vipi lakini utawaweza msimu huu?
Nimeona, lakini timu wanayocheza nao sijaona hata mchezaji mmoja kama analipwa. Wachezaji wengine waendesha bodaboda, wengine fundi baskeli, wengine ni nani, hamna mchezaji anayolipwa mshahara. Ndio maana hata kiwanja cha kuchezea mechi ya kimataifa hawana. Lakini pia wameshindwa kutafuta hata kwa jirani. Ina maana hawajajiandaa kwenye haya mashindano. Sheria tu inasema kwamba bingwa wa huko lazima acheze haya mashindano, ndio hiyo. Lakini umewaona kabisa wamekuja kwenye timu yao wao wanayosema ni nzuri. Wakija umeona kipindi cha kwanza wamejitahidi, wamekaza, lakini wakishaingia ndani, wakisharudi wanakuwa walevi. Sasa tunashangaa kule ndani wanavuta nini?
Kwa nini usimfunge kipindi cha kwanza? Kipindi cha kwanza anajitahidi mechi zote mbili. Tumeangalia kipindi cha kwanza bila bila. Lakini jamaa wanavyofunga vyumba vyao, wanaenda uwanjani, wakirudi tena kwenye vyumba vyao, wakirudi wanakuwa walevi. Ndio tumeona hamna goli hata moja liloingia kipindi cha kwanza kama mmeona ndani ya mechi zote mbili. Kwa hiyo mwanzo waliwapa dozi kidogo iliyokuwa na uafadhali, lakini hii iliyochezwa jana dozi ya half time ilikuwa kubwa sana, ndio maana zikafika 5.
Bwana Moses Phiri tumeona leo akitupia goli mbili. Wengi mlikuwa mkisubiri naye apate hat-trick leo hii. Mzungu alikadhalika akaingia leo kwa mara ya kwanza michuano ya kimataifa. Unazungumziaje performance zao?
Moses Phiri sio kwenye kimataifa tu, hata kwenye ligi ukikaa ukiwaangalia huyo mchezaji wa wenzetu wanayomsifia sijui ana goli ngapi, ukimwangalia na Moses Phiri anazo hizo hizo. Kwa hiyo Moses Phiri kwenye kufunga sisi hatukubahatisha, tulimleta mchezaji ambaye anaweza kufunga, ndio unamuona. Na kimataifa kama umeona kawa nani kule kawa kafini kule, lakini akaja kuwa kafini na hapa. Kwa hiyo tunapoelekea ni pakubwa. Hawa Big Bullet ni timu kubwa sana. Ndio maana hata Banda aliweza kucheza kule. Ina maana ukiangalia katika wachezaji wazuri wanatoka kwao. Kwa hiyo hiyo timu itakuwa na maandalizi mazuri na timu ambayo inayofanya vizuri. Kwa hiyo wamekuja, tumewapa dozi yao. Unajua timu yetu sasa hivi kutokana na kocha mpya aliyokuja, kila kocha anajaribu mchezaji huyu yukoje, huyu yukoje, lakini Simba ina wachezaji wazuri. Ndio maana unaona kila mchezaji anampa kile. Unamwangalia leo Agostino Okra ambayo watu walikuwa hawamtaji, sasa hivi anatakiwa kuimbwa kila idara. Watu wanakaa wanamfanani, yani wanahitaji tu Aziz Ki afanye kitu. Wakati unakaa mfananishe na Okra, ana mbio, ball control, ana kasi, anajua kupiga chenga, ana kila kitu, anapiga mashuti. Ina maana Okra ukimwangalia, ndio maana umeona Juma Mgunda ameamua kabisa, huyu leo nikimweka kipindi cha kwanza atanipa kitu. Umeona lile goli moja la Moses Phiri, umeona yeye alivyotuliza ule mpira akaruka nao juu, akampa alivyoletewa hapa ikawa goli. Kwa hiyo ina maana Simba kila siku tunavyokwenda, mashabiki wanaoibeza, wanaowabeza wachezaji, ipo siku sasa watawashangilia. Mzungu ameingia dakika 5 tu, dakika 5, lakini vitu alivyoonyesha baadhi ya wana Simba wote wanafurahi, lakini hao hao wanapandikizwa na watu wa Yanga kuonekana kwamba yule mzungu hafai. Tunawaonaga watu, mimi naangaliaga interview zenu Ayoma nani na kuangaliani kila siku, mnaweza mkamhoji mtu hajavaa jezi ya Simba na anakwambia anamponda mzungu hatufai, lakini hamjamwangalia mkononi. Nimeona clip moja mkononi ana bangili ya Yanga ile araba bendi. Sasa watu unajiuliza, huyu Simba kweli? Mwana Simba unaweza kunikuta mimi leo nikavaa bangili ya Yanga? Hamna. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wetu wanawafuatisha wale, lakini mzungu leo anawaonyesha kwamba anajua. Tunawashauri benchi la ufundi wamuongezee muda, sio 5, wampe.